Toxic environment, toxic politics, toxicity in politics.
Ndio iliyochafuka.
Mimi nataka kusema hivi, hakuna kitu inakuwa inajidai sana kama maendeleo.
Dokta, imetoka wapi? Kwa kifupi sana, naona profile ya mtu ni nzuri sana kuweza kujua ili tuweze kuingia hapo pengine na katika hatua ile nyingine.
Asante. Asante.
Ili ndivyo ufike uitwe Dr. Peter Mbae, imekuja namna gani? Haraka haraka tu.
Asante sana. Ndio niitwe doctor ni kusema kwamba niko na degree tatu. Ya kwanza ni mambo ya philosophy and political science. Hiyo ni filosofia na masomo ya siasa katika University of Nairobi. Pia nikafanya media and communication, yani mambo ya information, mambo ya upeperushaji, mambo ya media katika mambo ya utangazaji katika University of Nairobi.
Habari na utangazaji.
Na nataka kushukuru kwa sababu mkubwa wa leo media ndiye alikuwa mwalimu wetu siku moja, alikuja kutuambia jinsi ya kukaa vizuri baada ya kumaliza masomo.
Okay.
Na pia ya tatu ni ile inaitwa Peace and Conflict Studies, yani mambo ya amani. Na tunasema hakuna kitu kigumu cha gharama kama amani, na hakuna kitu kigumu ya ukikuwa nayo kama conflict. So ni mambo ya kuzuia shida ama conflict na mambo ya kumake sure kwamba kuna amani. Hiyo ndio mambo, ndio maana hiyo ndio PhD sasa.
So hiyo ndio PhD. Okay, hiyo ndio imekufanyia uitwe na katika taarifa ambazo umetoa hapo kabla katika siku za hivi majuzi umetaja hayo ya amani na kadhalika na ile tunasema kunyoroshwa kwa mambo ya kisiasa na kadhalika.
Hiyo ndio PhD imefanya.
Hiyo nitakuuliza hapo baadaye inaingianaje na mambo haya ambayo tunazungumza usiku wa leo ya huduma za serikali na kadhalika.
Aha. Asante. Asante.
Wakati wa Kenya wanasikia, wasikilizaji wetu wote, sio tu Kenya, kwa sababu kuna wale wanatutegea kupitia kwa mitandao kutoka nchi za nje na labda ni wa Kenya pia.
Yeah. Naam.
Tunaposikia mambo ya idara, utekelezwaji wa huduma za serikali, hiyo ni nini? Government wanaita Delivery Services.
Government Delivery Services na sasa ni Delivery Unit.
Hiyo kwa lugha rahisi sana sana, Dr. Peter Mbae, tueleze hiyo ni nini kwa wananchi, kwa sababu tukisikia serikali tunajua ni serikali yetu.
Asante. Asante.
Hii si ya mapinduzi, ni sisi tumeweka hapo kama Wakenya. Ni nini hiyo?
Hiyo ni kitengo ambayo serikali imeweka ya kusaidia utekelezaji wa mipango na miradi ya serikali. Hivyo ni kusema ya kwamba baada ya wizara kusema sisi ni wizara ya maji, tumetenga ama tumeweka kwa budget miradi kama tuseme 20 katika nchi mzima ile tutafanya maji, pengine boreholes, pengine ni ile ya dams na mambo kama hayo.
Yes.
Hizo miradi zote wakati zinapita kwa budget, baada ya zimepita kwa budget na zimekubalika na wale ambao ni PS, wale ambao ni CS, wamekubali ya kwamba tunafanya haya miradi, hiyo miradi inapatiwa hiki kitengo. Hiki kitengo kazi yake ni kusema wewe kama wizara ulisema utafanya hili, na wakati ulisema utafanya, ulisema utafanya wapi, na pesa ya serikali imewekwa. Katika hiki kitengo kuna maafisa wa GDS, wa sasa hivi inaitwa GDU, Government Delivery Unit. Zamani ilikuwa PDU wakati ule wa Nzioka, ikakuwa GDU, ndio sasa imekuwa GDS, sasa imerudi GDU. Sasa kuna wafanyakazi katika nchi nzima, kazi yao ni kuangalia kama ile miradi ambayo imetumwa kutoka Nairobi, ile imesemekana itafanyika, ya kwamba inatekelezwa katika mashinani. Hiyo ndio kazi ya kitengo. Kwa hiyo kuna maofisa ambao wako kwa kila kaunti, pengine kwa kaunti mbili kuna mmoja. Okay? So hao ndio huwa wanaenda kuangalia utendakazi wa serikali mashinani. Pia kuna wengine ambao wako kwa ministry. Kwa hivyo kuna staff mmoja anashikilia hii wizara, mwingine hii wizara. Ana coordinate na yule ako ground. Ya kwamba miradi ndio hii sawa, lakini ataenda akute ground. Ule mradi ulikuwa uanze mwezi wa 6 ama mwezi wa 9, haujaanza. Na kumbuka pale mashinani kuna wale county commissioners, kuna wale regional commissioners, kuna wale ambao wanasaidia ma DCC utekelezaji wa hiyo kazi mashinani. Kwa hivyo hiyo kazi yake ilikuwa kuhakikisha kwamba kwa hiyo timu yote ina coordinate. Kama kuna any setback, niite nini, kama kuna changamoto yoyote, pengine contractor alienda pale akakuta kuna nyaya za stima, akakuta kuna maji, akakuta pengine kuna aina fulani, wata make sure ya kwamba hizo setback zimeondolewa. Na kulaya kuhakikisha kama kuna delay ingine, pengine kuna ukosefu wa pesa kutoka treasury, budget imeongezwa, kuna pesa. Hizi vitu ile kamati inarudisha hayo majibu juu, Ndio idara za serikali, kama ni waziri, kama ni wizara na wengine, wanaweza kutatua haya mambo. Kama ni ya kifedha, wanaenda katika treasury. Kama ni ingine, pengine kunahitajika idara kama tatu zikae chini zisuluhishe jambo fulani, wanakaa chini wanasuluhisha jambo fulani. Shirika ni chombo cha serikali cha kuhakikisha ya kwamba miradi ya serikali inatendeka. Kwa mfano, baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuingia, kuna ile mambo iliita priority. Ile mambo ilisema sisi sana sana tutaweka uzito katika hii miradi na mipango ya serikali.
Kipaumbele.
Hiyo sasa inawekwa uzito zaidi. Utaona kwa mfano kama vitu kama housing na mambo kama hayo. Ni unaona ya kwamba hayo inawekewa uzito kulingana na kila serikali inakuja na priority zake. Lakini sana sana hiki kitengo ikianzwa, shirika ni chombo cha serikali cha kuhakikisha ya kwamba miradi ya serikali inatendeka. Kwa mfano, baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuingia, kuna ile mambo iliita priority. Ile mambo ilisema sisi sana sana tutaweka uzito katika hii miradi na mipango ya serikali.
Kipaumbele.
Hiyo sasa inawekwa uzito zaidi. Utaona kwa mfano kama vitu kama housing na mambo kama hayo. Ni unaona ya kwamba hayo inawekewa uzito kulingana na kila serikali inakuja na priority zake. Lakini sana sana hiki kitengo ikielekeza ile miradi ambayo rais ametangaza sana, inaitwa presidential. Amesema hivi sana sana, lakini wakati imekuja government delivery unit, sasa ni mipango yote, kwa sababu pengine rais anaweza kuwa yeye anakona agenda kama nne, lakini kuna agenda zingine zote. Kwa hivyo kwa sasa government delivery unit inahusisha miradi yote ya serikali ambayo imepatiwa pesa, either exchequer ama zile za kodi ama zile ile pesa ambayo imetoka nchi za nje, development partners ya kufanya. Kwa kifupi, hiyo ndio kazi ya GDU.
Okay. Kwa hivyo kazi ni ya kufuatilia ama ni kusimamia ama ni kutekeleza. Kitengo hiki basi kazi yake ni gani hasa?
Kutekeleza ni wizara na PS ni wizara, hii ndio kazi yao, kutekeleza.
Ni wizara, eh? Okay. Yeah.
Kitengo cha GDU ni kufuatilia, tracking, kuangalia, tulisema miezi 6 itakuwa imefika hapa. Ndio kama miezi 3 ikiisha miezi 6, kama bado unaanza kuweka alama ya kusema kuna shida, kuna shida.
Kuna shida, eh?
Tusiende tugoje mwaka uishe, ndio mwaka ikiisha ndio itasemekana kulikuwa na shida.
Ulikuwa mkuu wa kitengo hicho. Ikiwa kwa mfano wale maafisa wote wako kote nchini wanakwambia kama pale tumeanza kuona kuna hatari zile tunasema ni za danger, tutumie lugha ya wananchi, unasema kwa nani basi? Kwamba hapa mradi fulani, damu fulani tulisema na nini na nini. Sasa kama mkubwa inakuwa ni unaambia nani? Ni wa sasa sisi na sisi wananchi tuone labda, oh, nadhani mradi umeanza tena.
Jambo moja ambalo nilikuwa nimependekeza ni kwamba kwa sababu ya hiyo, kwa sababu si unaona sasa tulikuwa tukikubaliana miradi ni hii, tunaweka kwa system, inawekwa kwa system ambayo wakubwa wote kwa serikali wanajua, wale watu wako mashinani, regional commissioner, county commissioner na executive, Lakini hiyo ni moja system.
Yeah.
Tulikuwa na tuna propose system nyingine ambayo Kamau, hiyo miradi yote tunaweka kwa inaonekana na mwananchi. Ndio mwananchi anasema mimi nimeona kitingi ya stima hapa imemaliza miezi 6 kama imesimama. So tulikuwa tuna propose interactive system vile nyinyi mko na yenyu ya kutrack kama serikali, lakini
Mlikuwa mna propose ama ni Dr. Mbae alikuwa na propose? Wewe ndiye mkubwa.
wakati mimi niliingia kuna ile kulingana maono, no?
Okay.
Hiyo ndio mambo ambayo tulikuwa tumependekeza iweze kufanyika, na nina hope of course ya kwamba hizo ni mambo, kwa sababu hiyo ni mambo na kuna wale wako pale watatekeleza, yani system ya kusema hii vitu yote inaonekana kwa sisi, lakini pia wananchi ako na system, anaweza enda pale aone miradi na si kuona tu, ikuwe interactive.
Yeah.
Ataandika aseme mimi ni wa kijiji fulani pale Homa Bay, pale Mwatate, pale chini, Malindi, pale Murang'a, pale Kagio, na nimeona hii kitingi ya stima imesimama sana.
Nimeona.
Tafadhali automatic. Si hiyo siku moja, unajua uzuri ya system. Huwezi danganya system. Utasema na inachukuliwa na wale ambao wanafaa, wanaiona tu feedback.
Yeah.
Wale wanachukua kutoka chini, tunaonekana shida iko wapi. So kama ni ya chini pale inachukuliwa, kama ni jambo ambalo linahitaji pengine ofisi kuu, watakuja pale kwa ofisi kuu waangalie, wajue shida iko wapi. Kwa hivyo to answer your question, inafaa system ikuwe interactive. Nyinyi mnaiona mkiwa pale juu, lakini wananchi pia wanaweza weka, na hiyo ndio mambo ambayo tuna hope ya kwamba ama hivyo ndivyo an excellent ama ideal government delivery should work. Si kuongea ati lazima tuende na matatu na ni gari tufuatane gari mingi tufike huko Lamu, hapo ndio utaenda kujua kuuliza wananchi, mnaona aje hapa, mnasaidika? Hapana, hapa hiyo sasa manyu utafika aje Kenya mzima? So it's ile innovation iko Kenya hii siku hizi ni mambo ya system.
Yeah. Kwa hivyo ilifika wapi basi pendekezo hilo? Kwa sababu mimi ningetoa yangu pia, kuna pahali nimeona vikingi. Unajua unaweza kutuchochea.
So
Yes, nimeona na labda ningefinya hapo niandike niseme sasa hivi vikingi imekaa sana bwana, ninaona ina ile kibandiko ya Kenya Power, pia KPLC.
vile iko saa hizi na ndivyo nimekuambia matumaini yangu kama ni kwamba wakati unaingia mahali unaleta maono yako, unaleta mapendekezo na naamini ya kwamba itafanyika.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa tuseme wale wako watashughulikia hiyo maneno.
Kwa hivyo haikufanyika. Kwa hivyo haikufanyika. Lakini wakati wako haikufanyika.
Haikufanyika.
Haikufanyika, eh?
Haikufanyika, yes.
Okay. Kitengo hiki kwa sababu wengi watajiuliza sasa, serikali yetu tumechagua na itafanya kazi. Sisi ikiwa sisi ni wazee katika nyumba zetu, tukiamua kwa mfano tuchukue mama na mume wake hapo, wakisema watafanya fulani, watanunua mbuzi na nini na nini, hamna mtu atakuwa na danganya mwingine, si nitanunuliwa tu. Kwa nini serikali iwe na kitengo kama hicho? Ni kama cha kuweza kufuatilia. La, tulikuwa tunadhani ikiwa ni stima wataweka tu. Kwa nini kukawa na wazo hilo kwa tuwe na wale ambao watafanya ni kama monitoring?
Ni kwa sababu gani? Kwa kumbuka kuna implementers. Implementers saa yote hawezi kuwa ndio wanatrack, kwa sababu unajiangalia mwenyewe.
Okay.
Unajiangalia mwenyewe. Lazima kuwe na kitengo kingine, checks and balances tu, kwa sababu wale implementers, kumbuka kuna wale wanatenga pesa.
Ni ile checks and balances, eh? Okay.
Kuna wale wanaambiwa chukueni pesa. Sisi tumewapatia pesa. Na tunataka pia limekumbuka kwa kila pengine baada ya miezi 3 kuna ripoti ambayo inafaa irudi treasury ya vile mlitumia pesa ambayo tuliwapatia kama treasury, right?
Okay.
Kwa hivyo implementation ni wale ambao ni maengineer kwa ile wizara, pengine maengineers wale wafanya kazi pale.
Okay.
Sasa lazima kukue. Zamani unakumbuka kitengo ambayo ilikuwa inaitwa monetary unit, monetary unit.
Yep.
Sasa hii kitengo ni kitengo ya kusema wewe baada ya kuimplement kukue na watu wengine watakuwa na tafadhali, si polisi. Hii kitengo si ya mapolisi. Hii kitengo ni kwenda tu kutrack, kuangalia kama kuna shida na kama imeisha. Kama imeisha basi tunasema hii imeisha. Alafu inawekwa percentage. Is it 40, 50, 50, 60? Na kama ile iko 100 inaandikwa completed.
Okay.
Ready for launch, ready for commissioning.
Okay. Okay.
Yes.
Kuna kwa tathmini yako ile assessment, evaluation yako, Dr. Peter Mbae, kabla hujatoka, tuseme siku ya mwisho, unaweza patia alama ngapi kitengo hiki kimetusaidia namna gani kama Wakenya tangu wakati kimewekwa pale? Kwanza ikiwa PDU, umesema ilikuwa PDU, sasa ni GDS alafu GDU, imetusaidia namna gani kama Wakenya kufuatilia miradi yetu?
Ikaenda GDU, ikakuwa GDS, ikakuwa GDU. Yeah.
Ukisema ni ya serikali, sisi tunasema ni yetu sisi kama raia. Okay.
Yes. Wacha niseme hivi, kama hii kitengo imeenda through a lot of transformation. Acha tuongee ukweli. Kutoka PDU, GDU, GDS na pia kumekuwa na mambo mingi ya usimamizi. Yani kwa sababu unajua kwanza ilikuwa Ikulu, ikaenda kwa Wizara ya Interior, ikaenda kwa ofisi ya Waziri Mkuu, ikaenda kwa Wizara ya Public Service namna hiyo, na sasa iko kwa ofisi ya Rais. Imeenda through a lot. Ningesema hivi, kwa sababu kuna mambo imekuwa ikiendelea sana ya kujaribu kupanga kazi na nini na nini. Singefikiria kwamba ninaweza toa kitu mzuri ya Max kusema imefanya hivi Kamau, Sifikirii mimi ni mimi nafaa kuweka hizo marks Kamau.
Yes.
Wacha, kwa sababu unajua ukiweza kupatia na marks hapa na vile niko saa hizi, uzuri ni kusema kitengo iko na kuna wale ambao wako pale na najua kwamba watakuja very soon kucommunicate kwa wananchi vile ambavyo miradi yao imefika. Wacha hiyo ndio mzuri ya kusema Kamau.
Imetusaidia kinamna gani basi kufikia sasa kwa maoni yako?
Nimekupatia example na nitakupatia example kidogo.
Yeah.
Wakati tuliingia kwa hiyo wizara, hiyo ya Public Service na Performance na Management, wakati ule tuli Tuliamua, ilikuwa January 2023, 2024. Tukasema wait, serikali iliingia September 2022. Tukaenda kwa wizara zote zote. Kama tulikuwa tunaenda na kama waziri hayuko, tulikuwa tunasema tutakuja siku ile waziri yako. Waziri na PSS na directors, watu wote kama 100 wakubwa. Tuna
Hiyo ni wakati wa Waziri Moses Kuria, kwa sababu nakumbuka kulikuwa na mikutano wakati pale kwenye jukwaa mlikuwa wengi sana, halafu sasa kuna kila wizara
Moses Kuria. Moses Kuria, unakumbuka kila wakati. Ehe. Kuna kila wizara na tulikuwa tunaweka kila siku.
kila siku, yes.
Na tulikuwa
Hiyo nakumbuka tulikuwa tuna ripoti hapa.
tunauliza maswali mbili kama tuambie kama wizara tangia September 2020 ile mwaka ingine ni nini ambao mmefanya?
Yep.
Swali la pili ni nini mnanuia kufanya? Maswali mbili tu, ni nini ambao umefanya na ni nini ambayo mnanuia kufanya? Hiyo ndio maswali ambao na kila wakati tulikuwa tunakuja tunachapisha hapo hapo, tunakubaliana mpaka dates, yani amount, kilomita ngapi, kulienda nini, ambao PS anasema ni ukweli, hii ndio tumefanya na hii ndio tunafanya kuanzia sasa na kuendelea mpaka 20, na kuendelea mpaka 27. Alafu kutoka hapo,
Na ilikuwa inafanywa.
na ilikuwa ina every day, unakumbuka, kutoka hapo ndio tukapeleka ripoti Naivasha, mahali rais alikuweko.
Okay.
Waziri akapatiana hiyo ripoti na akasema hivi ndivyo tumefanya, na ikajadiliwa mbele ya rais. Hivyo ndio one of the biggest achievements ambao tulifanya haswa kwa hiyo wizara, kwa sababu tuliweza kuleta Kenya pamoja.
Okay. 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 Okay.
Tukienda kwa wizara tulikuwa tunasema ndio hii wamefanya hivi na hivi.
Okay. Nadhani umenijibu swali kwa sababu vile ambavyo umeichora, nakumbuka hiyo mikutano ambayo nilikuwa najiuliza sasa, hii wizara bwana, si wanatolewa jasho hawa bwana, kwa sababu naangalia serikali mzima pale juu kwa jukwaa, halafu sasa wizara iko hapa inajibu maswali.
Asante. Asante sana. Hiyo ndio kazi moja ambazo na uzuri ilikuwa imeshikanisha serikali yote.
Yeah. Okay.
Ilikuwa wizara ya Public Service, ilikuwa ofisi ya rais, ofisi ya Deputy President, ofisi ya Chief of Staff, ofisi ya Prime Cabinet Secretary, ofisi ya katibu wa baraza ya mawaziri.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo hapo sasa ndio basis, ndio maana nimesema kupatiana sahihi itakuwa unfair.
Okay.
Hiyo ndio basis ambayo shirika inafaa iendelee nayo mbele.
Thank you very much. Haya, huyu ni Dr. Peter Mbae na ambaye tutaya break.
Primary, secondary na university, ya kwamba mtu ajijuage mapema mimi niko line gani. That is very important.
Hey.
Sasa ningependa kuambia katika tu governance inaitwa utawala.
Sasa governance sasa kwa sababu ya time. Yeah.
Governance ni mahali kuna executive power. Nitapatia example mbili kama Kenya. Governors wale tuko na wao, uko na utawala wa kuappoint mpaka cabinet, uko na utawala wa ku-execute.
Okay. Tena kuna ule urasmi.
Ulasimi kuna ule ni serikali, uko na power, utawala.
Kuna yeah.
Difference ya uongozi na hii ni uongozi watu wengi hiyo, lakini hapa uko na mamlaka zaidi.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana mimi nasemaga hivi, hauwezi ficha kama unaweza uongozi haswa kwa utawala.
Okay.
Ukipatiwa tu kwa miezi kadhaa watu wataona huyu kweli, huyu ni kiongozi, huyu mwingine hawezi. Kwa hivyo ni lazima tukiendelea watu wajue tofauti.
Okay. Kwa hivyo umesomea haya na umesomea na taaluma zako.
Haya ndio mambo nimesomea katika chuo na pia practice.
Okay.
Kabla nijiunge na serikali kuu, nilianzia kuwa katika commission ama board member wa Nakuru County Public Service Board, hapo ndio nyumbani county.
Okay.
Kutoka hapo nikakuwa kiongozi katika member wa County Assembly ya huko Nakuru. Kwa hivyo ni balancing, na ukiangalia inakuwa the same coin.
Okay.
Ni coin moja ambayo iko na side mbili.
Okay.
Yeah.
Haya, na haya ndio yalikufanya sasa uingie katika kuwa mkuu wa idara ya utekelezwaji wa huduma za serikali kama ulivyotuelezea hapo kabla. Sasa juzi umejiuzuru. Wakenya wengi mnakusikiza, najua ndio wametegea kipindi hiki kwa sababu sasa ndio tunasema ile elephant in the house. Na tulikuwa tumeiandika pia katika mabango yetu ya social hiyo. Na vile ambavyo uliandika kuwa ilikuwa na ulifanya hivyo kwa uchungu mwingi sana. Kwa nini?
Asante Kamau. Kama ningependa niseme hivi lakini kwa machache madogo sana, kwa maneno machache, kwa sababu niliweza kukusanya maneno yangu yote kwa barua kidogo sana, yale ambayo niliandika kwa mambo ya mingi kwa muda mrefu ambao niliweza kukuwa nikipitia, na kwa mambo mawili tu peke yake. Ya kwanza, niliona ya kwamba kuna mambo ambayo ilikuwa ifanyike pale, ambayo tulikuwa tumesema ifanyike, ambayo haikufanyika. Ya pili, nikaangalia na hiyo mambo ndio niweze kumalizia kwa hapo, na hiyo mambo yote Kamau niliweza kuandika kwa paragrafu moja pale, nikasema, mkubwa wangu, kama unavyojua zile mambo ambazo nimekuwa nikikuelezea ambazo hazijafanyika, Zinanifanya nione ya kwamba sitaweza kuendelea na ile kazi ambayo nilikuwa nimepatiwa na Public Service Commission. Na kwa hapo niseme hiyo mambo yote iko pale, na ni clarify kidogo sababu ni ya maana. Kama mimi nilikuwa kwa kitengo ya hali ya juu sana, kwa sababu kukua kwa ile kazi nilikuwa juu yake ilikuwa PS, CS kwenda juu. Kwa hivyo siwezi, Kamau, kuja nikipiga duru, nikisema kulienda, nikiandika mabarua kwa zile ambazo zilikuwa nikipatiana wakubwa wangu kwa mitandao. Siwezi fanya hivyo na siwezi jitetea kwa raia kwa kuongea huku nje, kwa sababu nilifanya vile protocol inasema ya kwamba andika na useme vijisababu unazijua mkubwa, kwa sababu siwezi patia mkubwa wangu sijui sababu alafu niweze kuziongelea nje. Kwa hivyo mimi nilisema anazijua. Ya pili, kama niliangalia nikaona katika nchi hii maendeleo lazima ilingane na utulivu wa nchi, inaitwa harmony. Kuna kitu inaitwa toxic environment, toxic politics, toxicity in politics.
Ndio. Iliyochafuka.
Mimi nataka kusema hivi, hakuna kitu inakuwa inajidai sana kama maendeleo. Maendeleo inataka ifanyike mahali kuna utulivu, watu wanasikia wako sawa, ndio uweze kufanya hiyo kazi. Lakini kukiingia kitu inaitwa chuki, makasiriko, kitu inaitwa roho kuchafuka, maendeleo inapotea mara moja. Ulisema mambo ya siasa, wacha nikuelezee. Wakati siasa inaingia tu hivi kwa maendeleo, kidogo tu maendeleo ina melt, yote inakuwa giza. Mimi nikasema hivi, nikiangalia kwa macho yangu, tusipokuwa ya kwamba watu wote wanahisi wako sawa, wako tayari kwa maendeleo, kwa sababu lazima kukuwe ni ile platform, na ile platform ni watu kusikia kwamba wako sawa. Nikasema kwa sababu ya hiyo environment, naona ile mambo saa ingine ambayo tulielezea wananchi huenda pengine haitaweza kutimilika kwa sababu ya ile environment iko hapo. Na wacha tu niseme, kwa sababu pia sisi kama students ama wanafunzi wa masomo ya siasa lazima tunaangalia nyuma tukienda mbele. Kama huku na rais mmoja ambaye alifanya kazi kubwa sana nchini Kenya na akajenga mabarabara, lakini kukakuwa na kasoro ya siasa. Wakati wa kura walikuja, akaenda kusema mimi nimewatengezea barabara. Kuna kitu very painful in history kilisemwa.
Nani huyo? Unazungumzia nani?
Rais mmoja ambaye wa nchi ya Kenya ambaye alikuweko,
Nani? Hatujui. Ni vizuri kumtaja.
Rais Mwai Kibaki.
Okay.
Watu walisema kuja ubebe barabara zako. Very painful. Why? Because lazima ubalance maendeleo na siasa. Siasa ikikuwa mbaya, wakati watu wanaamuka wanasema nyinyi watu fulani mko namna hii, hata mlifanya, uchungu unaingia wale watu hawawezi kureceive ile maendeleo. Kwa hivyo kwa kifupi sana, mimi Kamau nilikaa, na kwa sababu ya taaluma ambayo nimesomea na zile ngazi za juu ambazo nimekuwa kwa serikali, kuna vile heshima na adabu inakuambia kama kuna kitu nataka kusema, sema na ule mkubwa wangu Kamau anaelewa details nyingi sana. Mimi siku kuna watu wengine ofisi, hiyo ofisi inaitwa ofisi ya rais, na lazima na kuna watu yake.
Yes.
Wale wamenipigia nimewapatia hizo details, nikamwambia ni hivi na hivi na hivi, na mkubwa anaelewa. Kwa hivyo nataka niachie hapo kwa kusema aim yangu ilikuwa secondary kusema Kamau Munyua, mimi nilitangazwa Kenya mzima kama kiongozi wa GDS, na ilitangazwa Nakuru, rais wa nchi ya Kenya alikuweko.
Ilikuwa wakati gani huo kwa yule ambaye hawezi kukumbuka?
Ilikuwa mwezi kama wa sita, mwezi wa sita wa saba hivi mwaka jana, na ikatangazwa hadharani.
Mwaka jana. Yes.
Vile tu nilisema ya kwamba ni mzuri pia generally katika public watu wajue ya kwamba kutoka leo mimi si yuko officially kiongozi. Ndio siku ingine kama usipige hata wewe mtu ya media, usinipige simu kuniuliza mambo ya utendakazi wa serikali. Ndio maana tulisema watu wananchi wajue ya kwamba nilifanya hivi na ni kutoka hapa. Kwa hivyo nikasema wache ikuwe hadharani ya kwamba mimi si yuko tena. Ndio pia mambo isiende ikwame nyuma, Kamau, ishindikane huko mbele, isemekane hata yule mtu alikuwa anasimamia kitengo ndio huyu na pengine alizembea kazini.
Okay.
Kwa hiyo ningependa tu niombe ya kwamba hiyo mambo niachie hapo, kwa sababu wale ambao wako in charge mambo ilifika na ile mambo tulikuwa tunataka communicate tulicommunicate.
Hawa wako in charge ni nani? Kuna unataja mkubwa sana. Huyu mkubwa ni nani uliandikia?
Kamau mwenyewe niliandikia barua yangu kwa mkuu wa utumishi wa umma wa serikali.
Felix Koskei. Okay. Kwa hivyo ako na ye, wengine wanasema ni dosia ya mambo ambayo labda Hutaweza kuyasema hapa.
Huyu ako na Ako na mambo yote kwa sababu katika serikali, na ndio maana sasa ingine usipojichunga kama uko katika serikali unaweza kuwa na ugonjwa wa akili, kwa sababu kuna kuwaga na procedure. Huwezi ruka na huwezi enda kwa corridor kama umekasirika uanze kuongea na kila mtu. Lazima uende kwa your seniors, unapeleka maneno, lakini huyo kwa sasa, sikiza, ukitaka kuongea na rais huwezi muandikia, unaandikia mkubwa ya utumishi wa umma.
Kwa hivyo yeye alikubali, kwa sababu tunasikia kuwa mkubwa lazima akubali resignation.
Hiyo
Alikubali?
no, what, vile kunaenda unajua ukipatiana sasa hiyo wewe umepatiana yako na unajua yangu ilikuwa imesema unajua saa ingine kama unalizi hicho kusema pengine ningeomba kitu fulani itendeke, hiyo unaweza ngojea majibu, lakini kwa sasa ni kusema tu ya kwamba hii imeenda namna hiyo na hiyo ingine tutaachia, alafu watajua venye watafanya.
Yeah. Yeah.
Ya muhimu ni kusema ya kwamba Kamau, hili ni jambo ambalo limeniweka uchungu sana na ni jambo ambalo ningependa niseme, ukiangalia, ukifuata ile kazi tumefanya. Mimi nilikuwa mwanzilishi mmoja wa chama cha UDA katika Nakuru County. Kutoka huko Subukia yote ni sisi tumerecruit members. Sisi tumekuwa na kama kuna mtu kama mwenye leo nikwambie alikuwa ameamini ya kwamba tutatekeleza matakwa ya mwananchi, ni mimi hapa unaangalia. Na nikiwa hapa ukiona Kamau nimekaa siku tatu nne, nikakaa chini nikadraft barua na nilikuwa na uchungu sana, lakini nikasema kuna wakati unafikaka kwa uchungu unasema wakati ni kama umefika mwisho. Kwa hivyo mimi kama kuna mtu wakati niliingia katika serikali hii, katika wizara ya uwekezaji, katika hiyo ya mambo ya viwanda na mambo ya mambo ya bidhaa, yote tulifanya na kazi ngumu sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa na roho mzito, ndio maana wakati unaona hiyo barua niliandika hivyo, lakini nikasema wakati unafika kama umuhimu unasema tu hiyo imefika mwisho.
Okay.